Bismillahirrahmanirrahim.
Hikma Allah kawajalia viumbe wake ili msaada wa fikra na mawazo vipate kunyoka kila pale ikhtilafu zinapojitokeza. Hiki ni kipawa maalum ambacho hupewa wachache miongoni mwetu. Watumiaji wa hikma bila shaka pamoja na kipawa chao, nao kama wanadamu hawakosi kufanya makosa, bali ni wepesi wa kujitathmini na kulinda weledi wao. Sifa moja ya watu wa hikma ni subra, kutafiti, kujiepusha na fitna, kutuliza akili na kutumia ulimi vizuri, bali kwa hikma hiyo hiyo kuharakiza au kusubirisha jambo kwa nia ya kuokoa au kulainisha hali ya wakati. Je, wapo tusio na hikma? Naam, tupo pia. Sifa zetu tuna pupa ya mambo, tunaamua bila ya kuangalia mazingira yaliyotofautiana, na hamaki hutanguliza kwanza katika kuliendea jambo. Si wenye kurudi nyuma hata madhara yakija mbele yetu. Hukosa uweledi na kuzidiwa na ukaidi, hukosa subra mpaka tukabadilika na sura. Hikma basi ni jambo adhim, wamebarikiwa wachache, watibu wengi walioikosa. Lakini hikma kwa wale waliopewa, wanaoisomesha na kuithibitisha, kwa maana kwamba huweza kumgeuza mkali akawa mpole, na pia kumfanya mgonjwa asiyependa dawa au sindano hatimaye akajirudi nafsi yake na kuamini yale aliyofunzwa na tabibu. Hikma humtibu mgonjwa mkali wa akili akatulia, ndio wakasomea wale waitwao ma-psychologist. Hikma inazuia vita kati ya nchi na nchi, lakini hikma ni tofauti na ujanja katika kudhulumiana, ukaaminiwa ukatapeli, kisha ukataka kutajwa kuwa ulitumia hikma kukipata. Hapo umeitusi hikma, si pahala pake. Basi wewe au mimi tukiwa wapenzi wa kujifunza, tutafikia kuwa watu wa hikma. Na hikma si usomi wa mabanda mengi. Wapo waliofeli na vyeti vizuri vyao wakati wa utekelezaji, walighushi saini kwenye nafasi zao wakakumbwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, na wapo waliotuliza nyoyo zao kuyasoma mambo na matukio ya wengine, ndipo wakasema hapa kuna mitego nisiingie. Hao ndio wale uaminifu umewapandisha daraja na wapo ndani ya taasisi za kazi za kilimwengu na pia kwenye dini. Tunasikia na tunashuhudia kwa kiasi gani baadhi ya wasomi maarufu wa mambo ya dini wanapokuwa na pupa za kutoa maamuzi au fatwa, lugha kali, radi na kuchafuana. Kumbe aya zipo, hadithi zipo, lakini ufahamu ukawapiga chenga, pakazalika makundi yenye kukhalifiana, si kukhitalifiana tena. Msomi kama huyo kwa upande wa dini tujiulize, anafanikisha au anafarakanisha? Wala hayahitaji kutafuta majibu sahihi. Elimu ni bahari. Bado hakuna ulama hata mmoja aliyetangaza rakaa 4 sala ya asubuhi. Huyo ndiyo apewe radi. Wala hakuna ambaye atakuja na wazo la kukirejesha kibla chetu huko Kudsi wakati tumeelekezwa Al-Kaaba iliyoko huko Makka. Mwezi umeandama au haukuandama, utizamwe kwa darubini au kwa macho, uwe wa kitaifa au kimataifa, bado haijawa hikma. Bila shaka Allah katengeneza maumbile yake na kagawa zoni zake, hizi zipate giza muda huu na hizi zipate mwanga. Hawa Jumapili iingie kwa masaa 12 mwanzo, na hawa wahesabu siku na jina hilo hilo masaa 12 yatakayofuata. Hikma ni mpatanishi, hikma ni msawazishi, lakini hikma huzaa hishma na watu wakajua silsila za kielimu. Mwanachuoni haropoki, anasomesha. Mwanachuoni hakurupuki, hutafiti. Mwanachuoni hapingi pingi, husoma elimu ya adabu. Kwa hikma hii hii na mfuasi aiheshimu, asiwe mwana makundi tu, atapotea njia. Ana mbawa za wanachuoni, basi naye asome zaidi, atapata hikma. Sauti kali mimbarini si ushujaa, wala upole wa busatini si kuzubaa. Nini kinasomeshwa, nani wanaosomeshwa na ufahamu wao, adabu ya kusomesha na dhamira ya mafikio ya kuelimisha. Mwenye hikma kama hiyo ndiye anayepokea tunza ya hikma. Allah tujalie mshikamano wa Kiislamu, utujalie kuheshimiana wanaotuelimisha, na utuepushe na makundi yenye kufarakanisha. Amin.